Nani?
Ntakarutimana Joseline.
Unaitwa Joseline. Umetokea nchi gani?
Burundi.
Umekuja kufanya nini hapa?
Akazi.
Kazi. Una kibali cha kuishi Tanzania?
Oya.
Ulikuja kwa njia gani kuingia hapa?
Iburiguru.
Kwa mguu, ndogo liguru. Unaitwa nani?
Usengimana Farasini.
Eh?
Usengimana Farasini.
Umetokea nchi gani?
Burundi.
Burundi. Na kuona mama kama unaumwa hapo, si ndio? Eh?
Eh.
Mjamzito. Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Sasa kale katoto kakwako mama. Hebu kalete katoto. Ndugu wananchi, mnaona madhara sasa ya kupokea wahamiaji haramu. Huyu mama mnamuona mtoto wake alivyo, lakini tayari na yeye karibu anajifungua. Haya ndo madhara ya kupokea wahamiaji haramu. Sasa mnawapokea, ana katoto kachanga na yeye karibu anajifungua. Lakini mbaya zaidi, kwa sababu ni wahamiaji haramu, manake hata kwenda hospitali kujifungua hawezi kwenda huyu mama, kwa sababu anaogopa kukamatwa. Hasa nyinyi hamuoni hii ni hatari? Naitwa nani?
Naitwa Habimana Baraka.
Abdulmana Baraka. Umekujaje hapa?
Sasa mimi nilikuwa nyumbani, kuna mtu alikuja kutafuta maisha huku, akamwambia Mama Lisa, akamwambia anipigie simu nije nipe kazi, anataka mwanaume na mwanamke wake. Nina nikampigia simu, kaniambia wewe uje ufanye kazi, ukifanya kazi nitakulipa. Baada ya kuja nikafanya kazi, nizulumu 40,000. Ndio maana niliambiwa bora nitafute nyumba nyingine, ni kodi ya kuishi hapo.
Muona hali ya huyu mama, hali yake ni mbaya, mnamuona katoto hako ndo kachanga, mama mwenyewe karibu anajifungua. Lakini yote hii ni kwa sababu nyinyi wananchi mnafuga wahamiaji haramu. Wahamiaji. Huyu mama pamoja na kwamba ni mhamiaji haramu, sisi wa Tanzania tunajali haki za binadamu, lakini tunajali utu. Pamoja na kwamba ni mhamiaji haramu, kwa sababu karibu anajifungua na ana katoto kadogo, pelekeni pale hospitali yetu, kituo cha afya. Pale kwenye kituo cha afya kwanza katibiwe, nadhani mnamuona, lakini anaonekana karibu anajifungua, lakini katoto ndo haka. Huyu mpelekeni pale kabla ya kumrudisha kwao, kwa sababu inawezekana asifike hata huko nyumbani. Mnamuona huyu? Huyu amekamatwa akiwa na visu, lakini baya zaidi anayo tochi. Lakini huyu amekamatwa mhamiaji haramu akiwa na hivi visu, anaenda kumchinja mwenyekiti wa kijiji. Mnaona madhara hayo? Hawa wenzetu hawajali. Hawa wenzetu hawajali damu ya Mtanzania. Ana visu, ana tochi, anaenda kumchinja mwenyekiti wetu wa kijiji. Na anaenda kwa mwenyekiti anasema kwa nini anatoa taarifa za wahamiaji haramu. Kwa hiyo hata mwenyekiti inabidi akimwona mhamiaji haramu akae kimya. Akitoa taarifa anaenda kumchinja, lakini sio Mtanzania. Unatoka nchi gani? Haya, huyu anatoka nchi ya Rwanda. Wewe uko Mnyambo?
Juzi watu niko Mnyambo.
Mnyambo anasema niko Mnyambo.
Mimi Mtanzania.
Ehe.
Juzi wakatoa kwangu usiku, eti wachukue kwa mzee jirani yangu, alikuwa amewatunza hao. Nikaamka nikawachukua kwa mzee Veda, mtu anakaa kwa mzee huyu. Baada kuwaonyesha na wakasema na wewe unaenda.
Wahamiaji walipatikana kwake huyo
Kwa mzee sasa, mzee.
baba yako kwa nani?
Hamna, mzee Veda, mzee Veda.
Lakini wewe ulienda kuonyesha.
Kuwaonyesha waliniita wale askari wa Kayanga.
Wewe ni Mtanzania? Haya, imba wimbo wa Tanzania.
Niko Mtanzania.
Tanzania, Tanzania, imba.
Tanzania, Tanzania.
Mtanzania ni lazima ajue wimbo wa taifa.
Niko Mtanzania.
Imba wimbo wa taifa. Tanzania, Tanzania, nchi yangu Tanzania. Imba 1 2 3.
Tanzania, Tanzania, nchi yangu ni ya Tanzania.
Jamani wananchi, Mtanzania anaweza sijui wimbo wa taifa?
Tanzania. Hata ukiuliza
Haya, jina lako unaitwa nani?
Josephat.
Taja majina yote matatu.
Josephat Mwegasira Murazi.
Wananchi mnasemaje kuhusu huyu?
Huyo Mtanzania yao.
Mtanzania sio Mtanzania? Mtanzania. Haya, nyosha mikono, sema Mungu umeniona.
Mungu ameniona.
Haya, kwa heri, kimbia mbio. Kimbia mbio. Operation iliyofanyika kwa usiku mmoja. Fikiria hiyo ni siku moja tu. Tumefanikiwa kukamata wahamiaji haramu 32. Nataka niwahakikishie zoezi hili sasa litakuwa la kudumu ili kuhakikisha kwamba Watanzania wetu wanaishi kwenye nchi yao kwa amani na utulivu, kwenye nchi ambayo ni nchi ya asali na maziwa. Kuwapata watu wa namna hiyo wanaotembea na visu, wanaotembea na tochi usiku mzima ni hatari sana. Nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Karagwe, tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba hamna mhamiaji haramu, na hasa kipindi cha kuelekea uchaguzi. Tutoe ushirikiano kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba wanaobakia hapa ni Watanzania na hatutoi mwanya wavamizi hawa wahamiaji haramu hawapati nafasi.